Bonde la Ufa kufanya mazungumzo ya pamoja ili kukomesha vita vinavyoshuhudiwa vya mara kwa mara katika eneo hilo. Maeneo hayo hususan katika kaunti ya Turkana na Pokot yamekuwa yakikumbwa na ukosefu wa usalama mara kwa mara. Shadrack Kareria na utathmini wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, Kasisi Morris amesema kuwa wakazi wa kaunti zilizo katika eneo la kaskazini la bonde la Ufa wanapaswa kuja pamoja na kutatua matatizo ya ukosefu wa usalama.
Kuingilia ndani na kufanya pamoja na kanisa pamoja na chama cha wazee kuweka pahali pa elimu,
Kasisi Morris amerejelea mzozo kuhusu rasilimali za maeneo hayo, kwa mfano maji na pahali pa kuwalisha mifugo, kama chanzo cha malumbano kwa wakazi.
Kukaa chini na kusema ukweli, kwa sababu unajua kuna mambo ya maneno mabaya kutoka kila mtu.
Nataka tuniambie viongozi wale wa especially ya Baringo waketi na wakubali kwamba makosa imefanyika na warekebishe makosa. Isiwe wanasema kwamba wacha tutengeneze paybill ya kutafuta risasi, hiyo haikosi. Na ile ambayo nani mwenzangu Lote alisema ati oh, inatoka Uganda, huyu haelewi.
Baadhi ya kaunti zilizo katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ikiwemo kaunti ya Turkana na Pokot zimekuwa zikikabiliwa na ukosefu wa usalama mara kwa mara. Kisa cha hivi majuzi ni ambapo watu 11 miongoni mwao maafisa wanane wa polisi waliuawa katika shambulizi kaunti ya Turkana. Kasisi huyo aidha ameitaka serikali kuwapokonya wakazi bunduki katika juhudi za kurejesha usalama au hata kupata suluhu la kudumu.
Wanaweka bunduki kuharibu uso wa mwanafunzi wa shule kutoka Kitale.
Shadrack Kareria, LookUpTV.